Hapa tupo eneo la Miumo ambalo ndo hasa tunategemea mradi wetu kwa kuelekea Ngongowele mpaka Lilombe pamoja na vijiji jirani tutakapoanzia. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa White City, lakini pia una thamani ya mradi ni bilioni 35 na milioni 64 laki 883,883. Muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 18 ambao mradi ulianza tarehe 30 mwezi wa 6 2021 na tunategemea utamalizika au kukamilika tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka huu. Jumla ya vijiji nufaika ni 37. Kwenye taarifa yetu hapo ina maelezo ya wigo wa mkataba, wigo, hatua iliyofikiwa pamoja na ufanisi kwa maana ya asilimia. Tunategemea jumla ya ujenzi wa njia ya msongo wa kati, huu ni wa 33 kV wenye urefu wa kilomita 362 na nukta 72. Hatua iliyofikiwa mpaka sasa kwa maana ya ujenzi wa hatua hizi za awali, tayari kuna kilomita 18.69 ambao tayari nguzo zimeshasimama, na hii ni kwa wilaya nzima ya Liwale. Kwa hiyo kipande cha kutokea Miumo kuelekea Ngongowele mpaka Lilombe ni sehemu ya kilomita hizi. Lakini pia tunategemea kuwa na ujenzi wa njia ya msongo mdogo kijumla kilomita 37.1 ambayo ni wastani wa kilomita 1 kwa kila kijiji, kwa vile vijiji 37 ambavyo ndivyo vitakavyonufaika, lakini pia jumla ya transformer 37 zitafungwa. Kwa eneo tulilopo tulitegemea awali ama kwa plani yetu ya mwanzo, jinsi tulivyokuwa tumedesign huu mradi, tulikuwa tutepu hapa Miumo kuelekea Ngongowele, lakini kuna changamoto kidogo ambayo ilijitokeza. Msongo ambao tunautumia Miumo kwa sasa ni wa kilovolt 11 na mkandarasi amepewa kazi ya kujenga msongo wa kati wa kilovolt 33. Sasa changamoto iliyopo ni kubadilisha mfumo ule wa kilovolt 11 kuja kwenye msongo wa kati wa kilovolt 33. Sasa tulichokubaliana na ambacho kimefikiwa mpaka sasa ni mkandarasi wetu kujenga laini kutoka eneo la Bomani Liwale kuja kuunga katika yale maeneo yote ambayo yalikuwa yanaungwa kwenye msongo wa kilovolt 11. Kwa hiyo hii ni katika njia hii ya Lilombe, lakini pia tuna njia ya Ndapata na ile ya Barikiwa ambaye Ndapata wao watatepu, tulitegemea mwanzo wagetepu Mpengere, lakini pia laini yetu tutaiextend Mpengere pale itakuwa ni njia tu ya kupita kuelekea kule, halikadhalika ilivyo kwa Barikiwa. Kwa upande wa njia yetu ya Kichonda kuelekea hapa Mbuli Nyela, Kichonda kuelekea mpaka Kimambi, wao laini hiyo hiyo ambayo tunaenda kuijenga sasa baada ya kufika maeneo ya mahakama pale ndio itakunja kuelekea njia ile ambayo ndio itatepu Kichonda kuelekea na Mtumbwa, vijiji vya kata ya Mbaya pamoja na vile vingine vya Mkutano mpaka Kikuliungu. Kwa hiyo kwa design yetu ya awali ilikuwa ni kutepu kwenye 11, lakini baada ya kuona ugumu na ugumu ulipelekea ambao tuliuona ni mradi pengine kuchelewa. Kuchelewa kwa maana kubwa mbili. Kwanza, kama TANESCO tulipaswa kubadilisha mfumo uliopo saizi kwa takribani transformer 19. Sasa kilichofanyika, tumekata miti kwa maana ya hii bush clear, lakini pia mashimo yameshachimbwa, lakini wakati huo kuna baadhi ya nguzo tumeshaanza kuzisimika, na wajumbe wakati tunaelekea Ngongowele tutaziona nguzo, nafikiri kilomita chache tu kutokea hapa tulipo.